Superwoman, usawa kwa wote.
I am a superwoman. Siku ya leo niko na superwoman mzuri sana, mheshimiwa dada yangu, dada Ummy. Nimekuja ofisini kwake kumtembelea. Tunaongelea kuhusiana na tarehe 8 mwezi wa 3 2020, ni siku ya wanawake duniani. Dada Ummy, asante kwa kunikubali kuja.
Asante sana Lilian, you are a superwoman too.
Mzima. Thank you mama.
Very strong lady, inspiring.
Thank you. Thank you so much. Na wewe pia unafanya mambo mengi sana kwa jamii.
Yeah.
Sasa mama, kwa kauli mbiu ya mwaka huu ni kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye. Wewe unasemaje kuhusiana na kauli mbiu hii?
Kauli mbiu hii kwa kiasi kikubwa tumeitohoa kutoka kwenye kauli mbiu ya kimataifa. Inasema Generation Equality, Realizing Women's Right, Gender Equality and Women's Right. Kwa sisi tukachukua mazingira ya Kitanzania kwamba kizazi cha usawa ili tuweze sasa kupata maendeleo ya Tanzania ya sasa na baadaye. Maana yake ni kwamba tukiangalia hata takwimu za Tanzania, wanawake ni takriban 51%. Hatuwezi kufikia Tanzania ya viwanda ambayo yote tunaitamani kuiona yenye maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii kama tutawaacha wanawake nyuma. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ya mwaka huu tunawalenga sana sana pia vijana wa kike na wa kiume waelewe kwamba bila kuwepo kwa usawa wa kijinsia hatutaweza kupata maendeleo endelevu kwa Tanzania, kwa sababu mama ndiyo mlezi wa familia, ndiyo mzalishaji mkuu wa chakula, lakini ndiye anayeshiriki kwa kiasi fulani katika kuleta maendeleo ya familia na jamii kwa ujumla.
Safi. Kwangu mimi nikiulizwa who is your superwoman, automatically nitasema Dada Ummy.
You got?
Kwako wewe, who is your superwoman?
Thank you. Lilian, nashukuru kwanza kwa kunipa heshima hiyo. Of course, mimi kama binti, kama mama, kama mwanamke, superwoman wangu kwa kweli ni mama yangu ambaye ndio amenizaa, amenilea, lakini amenifundisha ABC za maisha. Lakini nikiangalia katika muktadha wa siasa, harakati za kisiasa, mimi nimekuwa inspired sana na aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza, waziri mkuu wa kwanza mwanamke wa Uingereza, Margaret Thatcher. Alikuwa anaitwa Iron Lady. That is my superwoman.
Safi. Wow.
Kwa sababu aliweza kuikamata Great Britain yote, I mean UK, kwa kuiongoza kuanzia nadhani kwenye 79 mpaka 99, 98. Oh, that is my superwoman.
Wow.
Lakini sasa tukija Tanzania pia kuna watu wengi kwa kweli wanani-inspire. Nisidanganye, lakini nilivyoingia bungeni mwaka 2010, kwa kweli nilikuwa namwangalia Mama Anna Abdalla kama my superwoman.
Wow.
Na until now she's my superwoman, kwa sababu yule mama, unajua mwanamke ukiwa kwenye siasa unaonekana huwezi, unaweza kuonekana mhuni, lakini yule mama anakuambia you have to stand strong, kwamba usije ukatetereshwa na kitu chochote. Na huwa mara nyingi bungeni tukifika, yeye anatuita wanawake, anatufungia kama siku nzima, anaanza kutuelekeza, kutuelimisha na kuambia kwamba mtapata vikwazo kama viongozi, lakini hakuna kurudi nyuma kwa sababu tu ya jinsia zenu. Tuko tofauti na wanaume, lakini kuna mambo ni sawa.
Wow, safi sana. Tukiwa tunaingia katika hii siku ya kusherehekea mwanamke, ni neno gani unataka kumpatia mwanamke yule ambaye kazi yake ni kumuumiza mwanamke mwingine?
Na Lilian, sio mara yangu ya kwanza kulisema hilo kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke, lakini pia ukiangalia kwa kiasi fulani ni kutokana na mfumo dume ambao umekuwepo katika siku zote kwamba wanawake lazima wawe nafasi yao ni hipi.
Yeah.
Kwa hiyo ujumbe wangu kwa wanawake hususan wa Tanzania tunapoadhimisha siku ya wanawake duniani, tupendane, tunyanyuane, tunyanyuane, tupendane, tusikanyagane.
Safi.
Haya ndio maneno yangu. Na unaweza kuona hata sisi ambao tuko kwenye siasa, anayemuongelea vibaya mwanamke mwenzie unakuta ni mwanamke.
Safi.
Wanaume wala hawana muda, wanasema nyinyi wanawake mna matatizo gani?
True.
Yaani hiyo lazima tubadilike kama kweli tunataka kufikia kizazi cha usawa kwa ajili ya maendeleo ya sasa ya Tanzania na baadaye.
Ya taifa.
Superwoman, usawa kwa wote.